Katika mpango maalumu wa TAKUKURU inayotembea iliyolenga kusikiliza kero za wananchi mitaani, taasisi hiyo mkoani Lindi ilifanikiwa kuzungumza na bodaboda ambao waliitaja kero hii kwa mara nyingi zaidi.
Bodaboda wengi wanafanya ile kazi na ndio kazi ambayo inawapa mkate wa kila siku. Kuna watu nyuma yao. Kwa hiyo ukiwajengea mazingira mazuri, unakuwa umesaidia hata ile serikali yetu tunasema ajira hakuna, unakuwa umesaidia serikali kutatua hiyo tatizo la ajira, kwa sababu tayari wameshajiajiri. Kwa kuamini kuwa traffic ni watumishi wa umma, kwa kuamini kuwa wanapaswa kutekeleza majukumu yao kwa kufuata kanuni, taratibu na sheria za nchi, nilikuwa napenda kutumia nafasi hii sasa kuwaomba wao kama watumishi wa umma warejee kwenye hizo kanuni, taratibu za utumishi wa umma ili sote kama watumishi wa umma tuweze kutoa huduma inayotakiwa kwa wananchi tunaowahudumia, ikiwa ni pamoja na hao bodaboda.
Kwa upande mwingine, Maingu anasema wadau mbalimbali wa ujenzi na madini mkoani Lindi wamezitaka halmashauri kurejea upya sheria za uchimbaji ambazo mara kadhaa zimekuwa zikikinzana na sheria mama zipitiwe na kufanyiwa marekebisho, kwani kuna wakati zimekuwa zikichochea kuwepo kwa rushwa.
Wadau walioshirikishwa katika warsha hii wamezitaka halmashauri za mkoa wa Lindi kufanyika mapitio ya sheria ndogo ndogo ya ada na ushuru wa madini ya ujenzi inayozidi kiwango cha sheria mama ya madini ili kuzuia mazingira ya mianya na vitendo vya rushwa vinavyotokea kutokana na uwepo wa mapungufu hayo.
Kwa robo hii ya mwaka kutoka Aprili hadi Juni 2022, TAKUKURU imepokea malalamiko 42 ambapo taarifa za rushwa ni 19. Taarifa zinazohusisha serikali za mitaa ni taarifa 6, mahakama taarifa 4, ushirika taarifa 3, afya taarifa 2 na taarifa moja moja kwa upande wa elimu, fedha, maji na biashara. Kutoka hapa mkoani Lindi, Humphrey Morris, EATV.